Usikose burudani kibao, pakua PMTV Extra kupitia Play Store au tembelea tovuti yetu pmtvextra.co.tz. PMTV Extra, tuko kiburudani zaidi.
Bwana Zabona, mambo vipi? Mchezo umeuonaje na pole na matokeo?
Asante. Mchezo ulikuwa mzuri, mchezo ulikuwa wa ushindani. Wenzetu wamepata nafasi ambazo sisi tumefanya makosa wamezitumia, lakini tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Kipindi cha pili tumerudi, tumefuata alivyotupa mwalimu, tumezifanyia kazi na ndio maana mchezo umebadilika kipindi cha pili.
Kipindi cha kwanza ilionekana tofauti na kipindi cha pili, hasa mwishoni. Mlionekana kushambulia sana. Kipi kilikuwa tofauti na mwalimu alizungumza nini na nyinyi?
Kipindi cha kwanza tulianza na mfumo mwingine na kipindi cha pili tulivyoona tayari hao wamepata red card, tukaingia na mfumo wetu mama ambao tumeuzoea, ndio maana mambo yaligeuka yakawa magumu upande wa Simba.
Kilichotokea katika mchezo wa leo, unahisi wapinzani wenu waliwazidi wapi hasa?
Walichotuzidi ni hayo makosa tulioyafanya wao wakayatumia, hicho ndio walichotuzidi.
Hamna kingine.
Hakuna kingine.
Kwa upande wa nafasi uliocheza hii leo kwako ilikuwa ni bato ya namna gani, na kwako binafsi mchezo ulikuwa wa namna gani?
Kwangu mchezo ulikuwa vizuri, yeah, na battle ilikuwa kubwa kwa sababu almost wachezaji tunajuana. Unajua kila timu kuna ile kama mazingira wanatengeneza kumwangalia mtu. Kwa hiyo na wao wanajua wanakuja kucheza na timu kuna watu wa aina gani, ndio maana hawaruhusu sisi tukae na mpira kwa sababu wanajua madhara yetu.
Mwisho kabisa, mnawaambia nini wanapamba? Mchezo wa kwanza mlitoka sare hapa, huu mmepoteza dhidi ya Simba, mechi zinaendelea. Wao matumaini yao ni kwenu.
Ya, nawaambia wanapamba wasikate tamaa kwa sababu tumepoteza mchezo mmoja na tumepoteza kwenye na timu kubwa. Kwa hiyo wasikate tamaa, bado tupo, tutapambana mpaka mwisho.
Shukrani, kila la heri.
Asante.